Madereva bodaboda wanaofanya shughuli zao katika eneo la Msasani wamelalamikia mchakato wa upatikanaji wa bima za vyombo vyao vya usafiri kuwa huchukua muda mrefu na wenye kuleta usumbufu wakati wa ufuatiliaji. Wamesema kuwa wanatambua umuhimu wa kuwa na bima pindi wanapopata matatizo, lakini licha ya kuhangaika upatikanaji wake, bima hizo zimekuwa hazitoi msaada wanaotegemea, badala yake wanajikuta wakihangaika kutatua matatizo yao wao wenyewe.
Swala la bima, kumekuwa na malalamiko mengi. Kuna baadhi ya watu wanakata bima, lakini mwisho wa siku inapokuja kutokea tatizo, mtu yule anakwenda kufuatilia, kuna kuwa na process kubwa, mara wanakuambia ngoja tujiidhinishe kwa polisi. Polisi nao unakuta kuna hali fulani ya usumbufu.
Unapokata ile bima, unapotokea tatizo, unatakiwa awali ikusaidie ile bima, lakini siku ya siku unapata ajali, ile bima inakuwa kama haina maana, umenielewa? Na hata kama ukisema kwamba uanze zile process, umepata tatizo hivi na hivi, ufuatilie ile bima, labda ukate bima kubwa, na hiyo bima kubwa yenyewe ukisema uanze kufuatilia, yani process zinakuwa ndefu.
Ukienda kwenye vyombo vya moto, kwenye pikipiki au gari, sasa hivi wanasema kwamba wanatumia dijitali, hawakupi vile vilisiti. Lakini wewe unalipa kule, ukifika huko ukikamatwa, wanasoma, wanaangalia kwenye chombo chako, bima haisomi. Sasa ile ni changamoto ambayo tunakutana nayo sisi. Unapigwa faini wakati wewe kule umelipa hela. Hii sio haki. Na kwa nini wanafanyia hivyo? Kwa hiyo tunaomba warekebishe, au wanaohusika na kufuatilia bima waifuatilie, wahakikishe kwamba mimi nikilipa bima nikisimamishwa na askari isome kwenye mtandao.
Tuendelee na kurasa. Katika kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali na kutatua changamoto ya elimu, wakazi wa mtaa wa Nobola kata ya Rwahina wilayani Nyamagana mkoani Mwanza wameamua kutoa eneo la kujenga shule ya msingi ili kuwanusuru watoto wao kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 10 kwenda shule ya msingi Rwahina kutafuta elimu. Wakazi hao wamesema umbali huo pia umechangia baadhi ya wanafunzi kuwa watoro, huku wengi wao wakiacha masomo na kupelekea kushindwa kutimiza malengo yao kwa kukosa elimu, ambapo diwani wa kata hiyo James Swalala ameiomba halmashauri ya jiji la Mwanza pamoja na serikali kuu kuunga mkono juhudi za wakazi hao kwa kukamilisha ujenzi wa shule hiyo.
Tulikuwa na umbali sana katika shule kwenda shule ya msingi hapo Rwanima kilomita 10, kwa maana watoto walikuwa wanasumbuka sana.
Naenda Buhongo unakutana watoto njiani wamelala, ina maana kwamba wameshachoka na ile safari ya kwenda. Hivyo hata mwalimu anajitahidi kumfundisha mtoto hawezi kuelewa kulingana na hali ya uchovu jinsi anavyoupata mtoto. Kweli changamoto kubwa sisi ni kutaka tupate hata madarasa tu mawili au matatu.
Watoto wanakaa mpaka 270, mwalimu ana kazi, hata watoto watakuwa ana kazi, hawawezi kusoma vizuri. Kwa mimi ombi langu tu ni kwamba Mheshimiwa Rais kwa pamoja na mambo anayoyafanya mengi makubwa tumeona kwenye shule za sekondari, lakini pia tuombe tu tuangalie tena kwenye shule za msingi.
Tuiombe serikali itusaidie shule ya msingi Nhobola. Changamoto zingine, wale watoto utoro, kila wakati watoto wanakuwa na utoro, mara wengine hawaendi shuleni, mara mwingine anaacha kabisa.
Tumalizie kurasa kwa hili. Wananchi wa vijiji vya halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wamepimiwa ardhi na kupatiwa hati za kumiliki za kimila, huku baadhi yao wakisema hatua hiyo inawafungulia milango ya kujikomboa kiuchumi, kwani hati hizo zitawawezesha kukopesheka na taasisi hususan za kifedha. Hati hizo zimetolewa na mradi wa urasimishaji ardhi, ambapo zimetolewa kwa vijiji vitatu vya Itamba, Ilongo na Ukwama katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, ambapo katibu tawala wa wilaya ya Mbarali Michael Semindu amewataka wananchi waliopata hati hizo kuzitunza kama mboni ya jicho.
Mimi nimefurahi sana, najua ukombozi wangu sasa nimesha kombolewa. Nitakwenda benki na hati yangu hii, kwa hiyo nitapata pesa, nitahudumia familia yangu, nasomesha watoto wa sekondari wako wanne, watano.
Hata wakina mama nao wamekubalika kwamba ni watu wa kawaida ambao wanaweza kumiliki ardhi yao kwa hati hiyo inayotolewa na serikali.
Kwa kweli tendo hili la leo la mkurugenzi kwa niaba ya rais kutukabidhi, Tunamshukuru sana Rais.
Tumetoa hati zaidi ya 4,000. Of course malengo ilikuwa ni kutoa zaidi ya hati 6,000 na zoezi bado linaendelea kwa sababu pamoja na kusuasua, lakini fedha ambazo zilikuwa zimechangiwa na wachache ziliweza kufanikisha kupima vijiji vyote, kwa maana kwamba tumeweza kukamilisha na kupima hati zaidi ya 6,000. Kwa ujumla, kwa mradi mzima tokea tumeanza mpaka sasa tumeshatoa hati zaidi ya 100,000 na tumeweza kuvifikia vijiji karibia 65.
Hati hii ni mali kama alivyosema wataalamu wetu, basi tuitunze. Hati unaweza ukachukulia mkopo benki, si ndio ndugu zangu? Hati inaongeza thamani ya ardhi yako na vitu vingine vingi.